Godfrey, karibu sana.
Twende sasa bwana Godfrey.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Ni asubuhi njema kabisa, najisikia vizuri kwa hapa.
Mm.
It feels like home.
Mm.
Umeona my brother hapa na my brother, lakini pia kuungana na wewe asubuhi ya leo nashukuru sana, na Watanzania wote wanaotusikiliza asubuhi hii.
Mm. Mm. Karibu sana.
Asante sana.
Hivi LimaBot AI ni kitu gani?
LimaBot AI ni kampuni ambayo tumejikita kutengeneza mifumo ya kiteknolojia ambayo inatumia akili unde ama artificial intelligence AI kuwawezesha wakulima kulima kisasa ili waweze kuongeza mazao yao, lakini pia kuongeza ubora wa mazao yao, lakini pia kuwawezesha kuweza kupata taarifa.
Mm. Mm. Gerard, hebu mnye kidogo.
Na hii voko analo lakini.
Ehe.
Yes, kuwawezesha wakulima kupata taarifa sahihi za afya ya mimea yao, za hali ya hewa, za afya ya udongo wao, lengo likiwa moja, kumfanya mkulima avune mazao ya kutosha, lakini pia mazao yenye ubora.
Mm. Aha, kwa hiyo tujikite hapo sasa, namna ambavyo watu wanapaswa kulima kwa kutumia teknolojia, mfumo wa AI kupunguza muda mrefu wa kukaa shambani, kupata mavuno mengi tena yenye ubora zaidi, si ndio?
Yes. Yes.
Nilikuwa naangalia namna ambavyo wenzetu teknolojia yao inavyokimbia. Nafikiri na sisi tutafika huko. Sasa tutaniambia kama tushafika au ndo tunaelekea huko.
Okay.
Watu wanamwagilia kwa drone bwana.
Yes.
Dawa na vitu vingine.
Wanapuliza dawa, yeah.
Kila kitu. Yaani mtu anaweza akawa labda sasa hivi China ana shamba lake Arusha kule, ana setting ambazo anazifanya, anamwagilia. Yaani anabonyeza tata, shamba linamwagiliwa kule. Na ikishafikia bwana sasa hivi imetosha, anapata signal, anazima, maisha yanaendelea.
Kabisa. Tuko hapo kabisa.
Yes, yes, tupo hapo na hizo ni moja ya aina za huduma ambazo sisi tunazitoa.
Tuko hapo eh?
Na si tu mpaka ubonyeze ukiwa China.
Mm.
Pia kuna sensa ambazo mtu anaweza akaweka kwenye shamba lake, na hizi sensa zina uwezo wa kumwambia labda moisture imepungua, kwamba maji yamepungua, lakini pia ile system ikaelewa kwamba ni kiasi gani cha maji yanayotakiwa. Kwa hiyo system yenyewe ika switch on, maji yakafanyika, inaitwa smart irrigation hiyo. Maji yakamwagika pale kwa kiasi husika kinachotakiwa and then ikajizima.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo tulipo leo kwamba wakulima wanafaa kutumia tools za kisasa kuwezesha ukulima wao.
Mm.
Na sio tu kwenye swala la kumwagilia, kuna nyanja nyingi sana. Na hii inaanzia na tatizo ambalo linawakuta wakulima wengi barani Afrika kwamba tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wakulima wanapoteza takriban zaidi ya asilimia 40 ya mavuno ambayo walipaswa kuyapata.